Mahakama Kuu imewahukumu Emmanuel Barasa na Godwin Barasa kifungo cha miaka 35 kila mmoja kwa mauaji ya Dennis Lusava katika kituo cha polisi cha Mbururu, kaunti ya Kakamega. Wawili hao walikandamiza Lusava kwa ukatili hadi akafa baada ya kumtuhumu wizi na kisha kuutupa mwili wake katika mto Nzoia kwa nia ya kuficha uhalifu huo. Ushahidi uliotolewa mahakamani ulionyesha matumizi mabaya ya madaraka na polisi hao na ukatili mkali wakati wa mahojiano. Licha ya kutokuwepo kwa ushahidi thabiti dhidi ya marehemu, hakimu alisisitiza kuwa ukatili huu ni ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu na unadharau imani ya umma kwa huduma za polisi na ni lazima uadhibiwe vikali. Mahakama pia ilitoa agizo la kuwatoza fidia familia ya marehemu Dennis Lusava. Hukumu hii ilipokelewa kwa shukran na vikundi vya haki za binadamu vikitaka marekebisho ya haraka katika huduma za polisi ili kuzuia ukatili kama huu kutokea tena.